Almutafarridi bilqidami walbaqai walkamal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu hadiya min aldhalal wa muhadhiran min aljahimi wannikal wa sallallahu wasallam alayhi wa alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe aliyetoka amemzungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo lengo na makusudio ya kukutana katika uwanja huu mtukufu kwa ajili ya kumtaadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naomba nitoe kisa kidogo nikazie hapo hapo kwa shekhe. Kisa hichi ni maarufu kinachomhusu Khalifa Uthman. Khalifa Uthmani aliuawa, na aliuawa akiwa anasoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu, na zile aya alipodondokea pale, tone la damu liligusa katika baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu, na mpaka leo hii tunaona katika mashafu inapigiwa mstari mwekundu. Aliyemuua Khalifa Uthmani ni Muislamu, tena mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ajabu kwa mtu ambaye afahamu hichi kisa eh? Kwa sababu ya nini? Mwisho nitakuja kutoa fumbo hili, lakini nitawadokeza tu kwamba kisa hichi aliyesababisha haya yote Sheikh Maulid, samahani, aliyesababisha haya mambo yote yatokee, yani huu uuaji au mauaji haya ni Abdallah bin Saba, ambaye Abdallah bin Saba alichomekwa kwa siri, ni spy huyu kwa ajili ya kuuangamiza Uislamu. Tanisamehe kidogo, mada nyeti kidogo au kisa nyeti kidogo eh. Abdallah alikuwa mkubwa, Uthmani alikuwa kijana. Ilipopigwa kula, naenda haraka haraka kidogo, muda utoshe. Ilipopigwa kula kwamba nani awe khalifa, Uthmani alishinda. Abdallah akawa bado ana kinyongo. Tukumbuke huyu ni spy eh? Uspai wake alitengeneza hila ya kielmu. Hila hii alimshauri Khalifa Uthmani, tuunde vikundi. Vikundi hivi kila kwenye kikundi kimoja kiwe na kapteni mmoja, yani kiongozi, na moja katika kundi la hao madai, yani walikuwa lile kundi linatoka linaenda mji mwingine kwenda kufanza dawa. Moja katika kundi alikuwa mjukuu wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sikumbuki kama Hasani au Huseini. Uthmani alipotoka ofisini, Abdallah bin Saba, hichi kisa ni maarufu eh? Naenda sawa sawa jamani eh? Mashekh. Abdallah bin Saba aligonga muhuri wa Uthman bin Affan Na akaagiza baada ya barua Uthman bin Affan original, akaagiza akamwagiza kijana mpelekee Hassan hii barua. Hassan anashangaa anapokea barua ya pili baada ya barua original ya Khalifa Uthman. Akaona hapana, wewe ukipewa barua haraka unafanyeje? Utaifungua kwanza, si ndivyo eh? Akaifungua ile barua, alichokisoma mule ndani, alichokikuta. Tunaenda haraka haraka jamani, tusiwachoshe. Hichi kisa maana yake nitakuja kufunga na maneno ya shekhe. Alipofungua akakuta mfalme au waliokuja nataka wauawe wote. Hassan anashangaa, khalifa katupa barua ya kwanza tumpelekee mfalme atupokee kwa ajili ya kufanya dawa. Hii ya pili anaamuru mfalme atuue. Wakageuza wakamkuta Uthmani anasoma aya za Mwenyezi Mungu, wakaanza kufanza fujo na wakaanza mauaji pale pale. Kumbukeni Ali alikuwepo eh? Ali anakuja na kuta tayari Uthmani ameshafariki. Anauliza, nani kamuua Uthmani? Ni mwanawe wa kumzaa. Subhanallah. Akasema mmemuua kwa ajili ya nini? Anatoa barua. Unajua kuna hati hizi tunafundishwa madrasa eh? Rika hati ya Ali, Uthmani ana hati yake. Kuangalia hivi anakuta hii hati sio ya Uthmani hii, na akaomba, akawakusanya wote, akaomba nani aliyetumwa kumpelekea Hasani barua hii? Mtoto akaja akasema, mimi nilipewa na Abdallah bin Saba niwapelekee, baada ya kupiga hatua mbele, niwapelekee kikundi fulani ambacho kimetoka mwisho, na kiongozi wao alikuwa ni nani? Hassan. Tumesoma kwamba ndani yake hapa kuna fitina, si ndivyo eh? Lakini pia vile vile tumegundua kwamba ndani ya Uislamu kuna mambo mengi yanafanyika, si ndivyo eh? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili umjue vizuri, usome hadithi zake, maneno yake matukufu, usome Qur'ani, na Qur'ani ni muhimili, yani ni katalogi ya maisha yetu, na mfasili mkubwa wa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusome. Neno la mwisho shekhe, nadhani muda ulimtupa mkono, na hisi nukta yake alitaka tu afungie na tusome. Siku moja msikiti mmoja wa Mbagala kule, mimi napenda kutoa visa eh? Nikatoa kisa cha Nabii Idrisa ikafikia kwenye ramli, nikasema ramli halali, watu subhanallah. Tusome. Mtu wa kwanza kujilipua kwenye mtandao ndio mimi, sema ramli halali, Idrisa alivyopaa mpaka katika ile nini She Maulidi, unakumbuka hichi kisa kwamba Idrisa alienda kukaa juu ya ule jua mwezi mlima, lakini ni mbinguni, sio duniani, si ndivyo eh? Na Fakhrurazi alisema kwamba hii rafa sio kumpa daraja, kapaa kweli. Tusome jamani, masdari ya mazungumzo yangu, tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kile kisa maana yake ndani ya Uislamu sasa hivi, ndani ya vitabu vitukufu watu wanaweka aya zao, lakini pia vile vile hadithi za Mtume ni zinaharibiwa, na baadhi ya kurasa za hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinawekwa vice versa. Mtume kasema hivi, lakini kuna baadhi ya maneno yanachomekwa. Tusome na tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vikazi hivi ni vitukufu sana, lakini shida zinampeleka mtu sehemu ambayo hatamani kwenda eh? Hali ya maisha leo, kuna KO ya mama, Kuna baadhi ya watu wapo kwenye mabaa humo, lakini alhamdulillah tupo Tandale, jiji tukufu, lakini tupo katika kikazi hichi kitukufu. Mimi niwape hongera na kwa pamoja tuseme insha Allah mpaka peponi kikazi hichi. Lakini sivyo hivyo tu, tuwapongeze waalimu wa madarasa vijana, lakini mchezo wao upo katika kufanya kheri, si ndivyo eh? Kwa sababu shekhe hapa kwa umri wake na wengineo wangekuwa wanachezesha huko purutebo. Shekhe Maulidi mchezaji mzuri tu, saizi yupo Yanga huko anapata pesa, lakini mchezo wake upo wapi? Kwenye madarasa. Tusidharau chetu ndani ya dini yetu. Sasa hivi fitna ni nyingi nyingi nyingi. Kwa hapa nisiharibu jamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.